Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameweza kutupatia ili tukaweze kunena neno pamoja. Ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi kutoka hapa mjini Kiambu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Ningetaka tuangalie neno la Bwana kwa dakika chache na nguvu ambazo ziko katika lile neno. Na wakati mwingine tunaongea juu ya the written word, tunaongea juu ya Bible, neno ambalo limeandikwa katika Biblia. Na ningetaka niseme ya kwamba kuna wakati mmoja kwenye kile kitabu cha Matthew chapter 4, Matthew chapter 4 na pia vile vile kwenye kile kitabu cha Luke chapter 4, lakini ningetaka tuzingatie Matthew chapter 4 inaongea juu ya wakati Yesu Kristo aliweza kujaribiwa. Aliweza kujaribiwa na Ibilisi, na kuna mambo ambayo aliyoyasema. Akasema ya kwamba verses 3, the Bible says, and the tempter came and said to him, if you are God's son, command these stones to be made loaves of bread. And then Jesus Christ replied and said, it has been written, ya kwamba imeandikwa. Na hapo ndio ningetaka kila mmoja, kwa sababu pale ndio nimeweza kutoa ujumbe wangu wa siku ya leo, the written word, the written word, ya kwamba Yesu alimjibu na akamwambia kwamba it has been written, all it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Mungu akaweze kubariki neno lake. Kwa wale wote ambao unaonisikiza, ni vyema kila mtu kuishi kwa neno ambalo limeandikwa. Na ningetaka niseme hivi, kila neno ambalo limesemwa na halijaandikwa wakati mwingine halina nguvu, lakini kila neno ambalo limeandikwa na pia limepigwa muhuri kusema ya kwamba lile neno limeweza kuhakikishwa, limekuwa tested, limeweza kuhakikishwa, limekuwa tested na limeweza kuandikwa. Huwa lina uwezo mwingi sana ambao ni wa kutufanyia kazi. Biblia inasema ya kwamba the word of God is tested 7 times. Hapo ndio ningetaka kila mtu ushike. Kwa nini tunasema ya kwamba kila mmoja lazima tuingie kwa the written word? Because the word of God has been tested 7 times. Imehakikishwa mara 7. Hivyo ni kusema ya kwamba hatuwezi tukaipima tena. It has been tested. Ya kwamba limebeba nguvu, limebeba uwezo. Na lile neno lina uwezo wa kubadilisha hali yoyote katika maisha yetu, mazingira yetu, mahali ambapo tunapoishi, jambo lolote ambalo tunalolifanya. Kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa 7 times. God bless you so much. Psalms 12 and verse 6. Leo ningetaka tuende neno kwa neno ili likaweze kutuingia. Biblia inasema ya kwamba the words and the promises of the Lord are pure words, like silver, refined in an earthen furnace, purified 7 times over. The words of the Lord, this is King James, are pure words like silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Maneno na neno la Mungu limeweza kuhakikishwa, limejaribiwa. Biblia inasema ya kwamba limejaribiwa, limesafishwa mara 7. Na kwa hivyo hatuna tena uwezo wa kulipima kwa sababu already limepimwa, limepitishwa, linaweza likafanya kazi katika maisha yako. The reason why yule ambaye aliandika almost 3/4 of the Bible, kuna neno ambalo alimwambia alilolisema ya kwamba let the word of God dwell in you richly. Wacha hili neno la Mungu likajae ndani mwako. Hili neno la Mungu, hili neno ambalo limeandikwa, una nafasi ya kulijaza katika moyo wako, una nafasi ya kulijaza katika maisha yako, likakujae. Kwa sababu neno la Mungu likikujaa, kuna mambo tofauti wa tofauti ambao nitakuja kueleza, lina uwezo wa kutufanyia. Paul the same, wakati alipo, all right, you can write down that scripture in the book of Colossians chapter 3 and verse 16, ambayo inayosema ya kwamba let the word of God dwell in you richly in all wisdom. In all wisdom. Let the word of God dwell Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. That is it is in the book of Colossians chapter 3 and verse 16. Paul akiweza kuongea na Timothy, kuna mambo aliyomwambia Timothy. Akamweleza Timothy ya kwamba understand the word of God. Ulisome neno la Mungu. To show yourself approved. To show yourself approved. Hili ni neno ambalo kila mmoja ukilisoma, hiyo ni Paul alikuwa anamwambia Timothy, study the word of God. Soma hili neno, wacha likakujae. Wacha hili neno likakujae. Wacha hili neno likaingia katika mawazo yako. Wacha hili neno liingie katika moyo wako. Lisome hili neno. Biblia inasema hivyo in the book of Timothy. Ningetaka kila mmoja uandike ile scripture kwa sababu itaweza kukusaidia kwa njia kubwa. 2 Timothy chapter 2 and verses 15. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyi kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la ukweli. Nasema stand and be eager. Stand and be eager. This is amplified. And do your utmost to present yourself to God approved, tested by trial, a workman who has no cause to be ashamed. Biblia inasema study, soma, be diligent. Soma neno likujae, lina uwezo wa kubadilisha hali. Hiyo ni kwako, nimekufundisha ama nimekuonyesha kwa part 1 yake vile neno la Mungu lilivyo, ukiweza kulishukua lina uwezo wa kutenda kazi. And the reason why Jesus Christ alimwambia the tempter, akamwambia it is written. So katika maisha haya kuna njia nyingi ambao wewe unaweza ukajisimamia. Number 1 ni kujua ujuzi wa neno, kupata kujazwa na neno. Wacha tuangalie pia hili neno ambalo tunapaswa tulijaze ndani yetu, linafananishwa na kitu gani? Linafananishwa na kitu gani? Neno la Bwana linasema ya kwamba and the word of God is like a hammer. That is in the book of Jeremiah chapter 23. Jeremiah chapter 23. Tunaweza tukaenda mahali pale in verses 29. You can write it down. Ya kwamba neno la Mungu ni kama nyundo ambayo huvunjavunja mawe. Kwa hivyo ni vyema kila mtu kujua na kufahamu hili neno ambalo tumepewa lina uwezo wa kufanya kazi gani. Part 1 yake ili ambayo singetaka hata mtu mmoja akose kujua ni ya kwamba wewe mwenyewe unapaswa ufanye bidii yote kujijaza lile neno, kujijaza mawazo yako, mafikra yako, spirit yako. Part 2 ambao sasa niko kwake ni neno hili ambalo limeandikwa limefananishwa na nini? Lina uwezo wa kufanya kazi gani? And that is why nimekusomea Jeremiah, write it down, 23 and verses 29. Is not my word like fire that consumes all that cannot endure the test, says the Lord, and like a hammer that breaks in pieces the rock of most stubborn resistance. Hiyo ningetaka niwaonyeshe neno la Mungu mahali pale linafananishwa na mambo mawili. Na ya kwanza ambayo nitamalizia na hii ya kwanza ambayo ni kama nyundo ambayo inaweza ikavunja mawe, hata mawe ambayo huwa tunasema ya kwamba it is stubborn, ina uwezo wa kuresist nguvu zozote zile. Lakini neno la Mungu likiweza kusomwa vizuri, kunenwa vizuri, linaweza likavunja hali yoyote ambayo ni gumu kama mawe. Hata ile ambayo Biblia inasema ya kwamba hata ile ambayo inaweza ikaresist mambo mengine yote, haiwezi ikaresist neno la Bwana. Do you have any situation? Do you have any or you are in any sense ambao umejaribu njia zingine zote? Ningetaka ujaribu neno la Bwana, because the Bible says it's like a hammer, nyundo ambayo inaweza ikavunja. Inasema ya kwamba inaweza ikavunja in pieces, the hammer that breaks in pieces the rock of the most stubborn Resistance. Ninaomba kila mmoja wetu hili jambo ukaliweke. Number 2, inafananishwa na moto. Biblia inasema ya kwamba is not my word like the fire that consumes all that cannot endure test. Oh, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, ya kwamba neno ni kama moto. Na katika dunia hii kama kuna kitu ambao kina uwezo wa kuyeyusha mambo yote, hata chuma na vyuma ambazo tunaweza tukasema ni ngumu namna gani, ni moto. Na neno la Bwana linafananishwa na moto ya kuyeyusha kila hali ambayo tunaona ya kwamba hii ni kama haiwezekani. Tuko na nafasi ya kuangalia neno la Mungu limefananishwa na nini? Limefananishwa na nini? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, in the New Testament, the Bible says that the word of God is sharper than a two-edged sword. That is what the word of God says. Number one, it is quick. The word of God, the Bible says, it is quick. Imefananishwa na sword. And then it says it is quick. Ni la haraka sana kufanya kazi. It is powerful, it is quick ya kufanya kazi mahali pale. Na ninaomba tukaende kwenye kile kitabu tuone Hebrews 4:12 inasema nini. Andika pale, andika chini kila mmoja ambao unanifuata leo nakuletea neno kwa neno, tuone vile ambavyo inavyosema. For the word that God speaks is alive and full of power. The word of God is living. You know, neno la Mungu li hai tena lenye nguvu. But I want us to get this word that for the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword. Kwa hivyo neno la Mungu linafananishwa na nini? Upanga. Ndivyo Biblia inavyosema, kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. It is sharper than a two-edged sword. Lina uwezo mwingi sana. Chochote ambacho tunaweza tukajaribu tushindwe. It is good to try and to apply the word of God. Lakini hili neno ambalo ninawafundisha, sababu nimeonyesha limefananishwa na nini, jukumu letu lingine ambalo kila mmoja tunapaswa kuwa nalo, it is mixing this word of God, the written word of God, na kitu ambacho kinaitwa faith. Because the Bible says that one point the children of Israel, Biblia inasema ya kwamba neno lililonenwa kwao, it was of no profit because they did not mix the word of God with faith. Kwa hivyo una jukumu. Neno ndio limeandikwa mahali pale. Jukumu ya kwanza na part 1 ni ile ambayo nimesema ya kusema lazima ufanye bidii kujijaza na lile neno. Ya pili tumeangalia neno la Mungu limefananishwa na nini. And then hii lazima kila mmoja uinuke katika imani, uinuke katika imani, uinuke katika imani. Lazima lile neno ukaweze kulishanganya na kitu ambacho kinaitwa kina kitu ambacho kinaitwa imani, by faith. The Bible says this word did not profit them. Why? Because they did not mix the word of God with faith. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kila mmoja ambao unasikia injili ya siku ya leo, neno la siku ya leo, lazima uweze kulishanganya na imani. Hebrews chapter 4 and verses 2. The Bible says, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini lile neno lililosikiwa halikuwafaa hao. Neno hili ambalo nimekuambia ni kama nyundo, ni kama moto, ni kama sword, lina uwezo pia vile vile ya kuwa halikufai kwa jambo lolote. Kukufaa ni kusema ya kwamba it can be of no benefit, it can be of no profit to you. Why? Tukifanya jambo gani? Biblia inasema ya kwamba halikufaa kwa sababu halikushanganyika na imani ndani ya waliosikia. Kwa hivyo hata hili neno unasikia siku ya leo, kama litakufaidi, lazima ushukue jambo moja, lishanganye na imani. The Bible says, for indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them. No, not because are not being mixed, sorry, not being mixed with faith in those who heard it. Kwa sababu hawakuweza kulichanganya kwa imani.
Kuchanganya kwa imani ni kusema namna gani? Biblia inasema ya kwamba faith without works is dead. That is in the book of James. Na kwa hivyo James pia anaongea na akasema ya kwamba do not be just hearers or mere hearers of the word of God, but be ye doers of the word of God. Kwa hivyo wakati unasikia ya kwamba ili neno lazima tulichanganye kwa imani, you must take a step of faith. Kuna kile ambacho huwa tunasema action point. Action point ni mahali ambao sasa lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua kwa neno ambalo umelisikia, kwa neno ambalo umelisoma, lazima uchukue hatua. James anasema namna gani? Verses chapter 1 and verses 22. I like the whole book of James. If you want to grow spiritually, lazima uisome yote. James chapter 1 verses 22 inasema, but be doers of the word of God. Obey the message and not merely listen or listeners to it, betraying yourself or deceiving yourselves. Deceiving yourselves. Kwa hivyo wakati wote kila mtu unalisikia neno, unalisoma neno, and you fail to do according to that word, you deceive yourself. Haliwezi likakufanyia kazi. It will be of no profit. Nahurumia sana watu ambao huwa wanasikia neno, nasomewa neno na mchungaji, unasomewa neno, unaamka unaenda nyumbani pasipo na kitu ambacho kinaitwa action point, ya kwamba hilo neno naenda kulifanyisha kazi, kuishanganya kwa imani, hilo neno naenda kuifanyisha kazi, kwa sababu at the end of the day the Bible says utajidanganya, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. There is a way unaweza ukalisoma ujijaze na hili neno. There is a way unaweza ukalisikia hili neno. But if you fail to do according to the word of God, or according to this word, or according to the word that you have heard, at the end of the day, it becomes of no benefit. Haiwezi ikakusaidia. Kwa hivyo mtu anaweza akasema, hiyo Bible tumeisikia miaka mingi. Oh, hiyo Bible tumeisikia miaka mingi. Kile ambacho kama mtu mmoja aliniambia, kile ambacho nataka kile ambacho mimi sitaki kusikia ni neno. Litanifaidi nini? Litanifaidi nini? Nimeona watu wetu wote wanajua neno. Unakuta ya kwamba mtu amesoma neno kutoka mwanzo mpaka mwisho, kutoka Genesis mpaka Revelation, lakini halijamfaidi kwa sababu hakuchukua hii neno la Mungu. Ni la nguvu, lakini kazi kwetu lazima tutende kulingana nao. If the word of God says ufunge kula chakula to break that stubborn spirit in your life, if you don't fast, it will be of no benefit. If the word of God says pray, inasema omba nawe utajibiwa. If you don't pray, action point, then it will be of no benefit. If the word of God says give and it shall be given unto you, if you don't take the action point of giving, doing according to the word of God, it will be of no benefit. It will be of no benefit kwako. Na kwa hivyo kila mmoja wetu naweka ile, kwa sababu ile ni sehemu yako. Mungu sehemu yake imeandikwa in the book of Jeremiah chapter 1 and verses 12. Nataka nikuonyeshe kile ambao ni sehemu yake Mungu, sehemu yake kwa neno lake. Nimekuonyesha sehemu yetu. It is doing according to the word of God. Inasema namna gani? For the Lord God is watching over his word to perform it. This is verses 12, yes. Then said the Lord to me, you have seen well, for I am alert. God is alert and active. That is what the Bible says. He is alert and active, meaning he is quick. He is alert and active, watching over my word to perform it. That is God. Huyo ni Mungu yeye mwenyewe, na hiyo ni kazi yake. Kazi yangu ni kuangalia hili neno nimelishika, nimeingia katika kutenda. Action point.
Then kutoka mahali pale, kazi ya Mungu kwa neno ni nini? Ni hii ambayo ametuambia mahali pale, I am watching over my word to perform it. If it is the word of healing, God is watching over that word to perform it. Mungu anaiangalia hilo neno aweze kulitenda. Mungu anaangalia hilo neno, analifuata. And the Bible says he is active. He is active. That is what the Bible says. He says, I am alert and active. God is alert and active. He is following his word. Hilo neno ambalo umefisha katika moyo wako, hilo neno umefisha katika mawazo yako, hilo neno ambalo unalo litenda, Mungu anakuja kulitimiza. Kazi ingine yake, wacha tuone Biblia inasema nini. In the book of Isaiah chapter 55 and verses 11. Inasema, and so shall it be that every word that proceeds from the mouth of the Lord shall never go back to him void. It must accomplish. It is upon our Lord. It is written, so shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return to me void without producing any effect. Or, the word of God, the Bible, actually, I like this version Amplified. It says the word of God will never go back to him useless. One of the words that ambao wanatumia pale is useless. So if you are not careful, the word that you are hearing today, listen, if you are not careful, it can be useless to you. Ya kwamba imehubiriwa, imehubiriwa, imehubiriwa miaka yote. Inasema ya kwamba without producing any effect or useless, but it shall accomplish that which I please and purpose, and it shall prosper in the thing for which I sent it. That is God now. Hiyo ndio nafasi yake. He will make sure that the word that goes forth, the word that is written, the word that goes forth out of his mouth, it will never go back to him void. It must accomplish. It must produce. It will never go back to him empty. The Bible says it will prosper. Biblia inasema it will prosper in that which it was sent to do. It will prosper. It will accomplish. Naomba katika jina la Yesu Kristo, lile neno ambalo Mungu ametuma kwako la uponyaji, la kukuinua, it will never go back to him useless. It will never go back to him void. It will never go back to him empty. It must prosper in your life. It must accomplish in your life that which it was sent for. It must accomplish in the mighty name of Jesus Christ. Wale wote ambao unasikia hili neno, kwa sababu wakati mwingine Mungu hatumii maneno ya wanadamu. Maneno ya wanadamu inaweza ikawa nyingi, but the Bible says he's watching over his word to perform it. Maneno yetu inaweza ikawa nyingi, inaweza ikawa story nyingi, but God is watching only over his word to perform it. Not our words, his word to perform it. Neema ya Bwana ikawe juu ya maisha yenu, kibali cha Bwana kikawe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kitazuia hili neno lifanye kazi katika maisha yenu. Wengine unafikiria ya kwamba your traditions, unafikiria ya kwamba hali ambayo umeipitia inaweza ikazuia neno la Mungu kufanya kazi, lakini niko hapa kukuhakikishia neno la Mungu lazima lifanye kazi in the mighty name of Jesus Christ. Lifanye kazi katika jamii yako, lifanye kazi katika maisha yako in the mighty name of Jesus, kwa watoto wako in the mighty name of Jesus. Lazima kila mtu ajue neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako. Yes, juu yako wewe mwenyewe. Natuma hili neno kwako in the mighty name of Jesus that you are fearfully and wonderfully made. Huyo mtu ambaye anajaribu kukudespise kwa sababu ya maumbile yako, kwa sababu ulizaliwa ukiwa na ulemavu, mwambie it is written, I'm fearfully and wonderfully made in the mighty name of Jesus Christ, na utaweza kusucceed. Si neno la Mungu linasema ya kwamba, nataka usikize hii, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa wote walio Soma kwa wote wazima, hata kama wewe ulizaliwa ukiwa na ulemavu. Biblia inasema all of us we have an equal opportunity before the Almighty God. Ninaomba ikawe hivyo kwako in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama uko hospitalini, hili neno likakutendee in the name of Jesus Christ. Yes, I can see neno la Mungu likifungua, maana neno la Bwana linasema ya kwamba, nataka usikie hii, ya kwamba lina uwezo ya kufungua mpaka wale ambao wako katika jela, jela ya kiroho na jela za kawaida. We want to declare in the mighty name of Jesus Christ that it is written, the word of God is able to set us free from every kind of bondage in the mighty name of Jesus. I want to declare the word of God, it is written, the Lord will bless the work of our hands in the name of Jesus Christ. Hili neno litakufaidi, hili neno litakujenga in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu Kristo. It doesn't matter hiyo kazi ambayo unayofanya, hata kama wanakuita casual laborer, unafanya kazi ya vibarua, hata hiyo ya kibarua, Mungu ana uwezo wa kukubariki. Hata kama umekuwa uking'ang'ana uingizwe katika permanent and pensionable na haujaingia, God Almighty is able to bless you abundantly, abundantly in the name of Jesus Christ, even above your imagination, because it is written ya kwamba Mungu atainua masikini kutoka kwa mavumbi, atamweka meza moja pamoja na viongozi. Ninaomba ikawe hivyo katika jina la Yesu. I'm speaking the word of God into your life in the name of Jesus Christ. Sasa nataka kunenea afya yako in the mighty name of Jesus Christ. Nataka kunenea afya yako na miaka yako kama vile imeandikwa, so shall your days be like the days of a tree, ya kwamba miaka yako itakuwa kama miaka ya mti katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Hakuna ugonjwa ambao itakayokatiza maisha yako in the name of Jesus Christ. Hakuna ajali itakatiza maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweze kuwabariki, neema ya Mungu ikaweze kuwa juu yenu katika jina la Yesu Kristo. I want to leave you with this word that says the Lord will order your steps. The Lord will order the steps of the righteous in the mighty name of Jesus Christ. As you give your offerings, as you pay your 10%, as you give your sacrifice, this is our number 51 58 53. Ndio namba yetu, our till number 51 58 53. Our M-Pesa number is 0721 64 35 38. Neema na kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yenu in the name of Jesus Christ. Yes, the Bible says, and it is written, it is written that the Lord will order the steps of the righteous. May God bless you. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. Baba, katika jina la Yesu ninaombea watu wako in the name of Jesus Christ. Nimetuma hili neno libadilishe maisha yao in the mighty name of Jesus Christ. I pray for a covering of protection. No evil will come near their dwelling place in the name of Jesus Christ. I pray, dear Lord Almighty Jehovah Father, that you will order the steps in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray even as they stretch their hands to give their offerings, I pray, dear Lord, bless the work of their hands in the mighty name of Jesus. Increase them, prosper them, replenish them in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, dear Lord Almighty God, because you bless your people from east, from west, from north, from south, and from everywhere in the mighty name of Jesus, because it is written, we shall be blessed in the city, we shall be blessed in the villages, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord, and we honor you in the mighty, mighty, mighty name of Jesus. May God bless you. May God bless you. Neema ya Bwana ikawe juu yenu. Kwa majina yangu ni Bishop Michael Wanderi, kutoka hapa mjini Kiambu, nikisema Mungu awabariki.
Neno la neema tunapona, twainuliwa. Kwa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu.